Bwana Jakaya Kikwete, huyu ni mheshimiwa mstaafu rais wa awamu ya 4 wa TANZANIA. Hapa anazungumza mambo mazito mazito kweli kweli kuhusiana na mamlaka ya serikali na jinsi ambavyo sera za serikali zinavyovutia ama kukwamisha masuala ya uwekezaji. Hapa anaongea kwa uzoefu wake huku akiwachana watu kweli kwamba kimsingi watengeneze mazingira, wafungue milango ipasavyo ili uwekezaji uweze kushamiri ndani ya nchi. Nataka nikuache umsikilize mpaka mwisho akitema madini haya. E bwana, nivuta nikuvute.
Tafiti zinazojibu changamoto za wananchi na kushauri mamlaka za serikali, lakini na wadau wengine katika kuandaa sera za maendeleo zilizo bora zaidi. Maana viongozi wanaotaka kufanikiwa lazima watengeneze sera kutegemea na maarifa na waliopewa na wanayoyajua. Unakuwa rais hujui kila kitu. Mimi nilikuwa rais, professional economist, lakini profession yangu nyingine mimi kanali. Afande mimi. Sasa wenzako wanakuchagua sasa, ndio unaweza kufaa kuwa rais. Sasa basi twendeni, tunakwenda tunashinda. Lakini utakuwa hujui kila kitu. Profession yako ya economics, hata kwenye economics nimefanya mimi economics of agriculture. That's mine, economics of agriculture and rural development. Ndio sisi wakati ndio Azimio la Arusha, na sisi ndio makada Youth League wakali, eh? Tunaangalia jamaa vijijini. Kwa hiyo interest yangu katika zile courses mbalimbali pale za uchumi nika opt for agricultural economics and rural development. Ilikuwepo wakati wa course hiyo na Professor Coulson Mwingereza yule, kwa kina Mark Woods na wengine wale. So hujui kila kitu. Sasa wako wenzetu wengine walikuwa wanafanya masuala mengine, industrial economics, wengine wanafanya hivi. Lakini ukiwa rais, ukiwa serikali, unatakiwa ushughulike na kila jambo. Kwa sababu huwezi kujua kila jambo, lazima utegemee sana ushauri. Ndio maana rais ana mawaziri, ana naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, kuna makamishna, wakurugenzi. Pale Ikulu pale ana ile inaitwa ofisi binafsi ya rais OBR, ina mabingwa wa kumshauri. Kwa ukikosa ushauri mzuri au ukipata ushauri mzuri lakini ukaupuuza, hiyo nchi itakwenda kusikotakiwa kwenda. Kwa ndio maana makongamano kama haya ni muhimu sana. Yaani ni mahali ambapo yanatoka mawazo, mawazo yale yanasaidia serikali katika kuendesha nchi vizuri. Lakini niseme tu kwamba kauli mbiu ya kongamano hii nimeipenda kwa sababu ni ukweli ulio dhahiri kwamba ili uchumi ukue lazima kuwepo na uwekezaji. Hakuna uchumi utakaokua lakini huwapendi wawekezaji. Unakuwaje? No economy grows without investment. Hiyo ni simple, yani hizo sio wala huhitaji kuwa daktari wa uchumi kama alivyo waziri hapa kujua hilo. Hata Meku anajua kwamba ukitaka kupata mapato, chinja mbuzi, Achome kwenye baa. You don't need a degree in economics to know that no economy grows without investment. Lakini la pili, lakini uwekezaji unastawi pale ambapo mazingira ya biashara ni rafiki. Kwa Kiingereza wanasema hivi, capital is a very shy commodity. Capital abhors an environment that is hostile. Uwekezaji ni bidhaa yenye aibu sana. Inaona aibu kuwepo mahali ambapo si rafiki. Wawekezaji wapya wanaogopa kuja, lakini baya zaidi, hata waliopo watafikiria kuondoka. Hakuna maelezo mengine. Ukitengeneza mazingira ya biashara yasiyokuwa rafiki, wapya wanaogopa kuja na waliopo wanaondoka. Hata kama hawaondoki, lakini hawaongezi tena kutanua biashara zao. Wanasema ngoja kwanza tuangalie hali inavyokwenda, maana huna hakika kesho yako itakuwaje. Kwa hiyo nyinyi mnapoamua kwamba mnataka kuzungumza mazingira ya biashara, nimefurahi sana na I hope mtayazungumza. Aisha tunasema kwa lillahi. Yani mtayazungumza yalivyo ili mtoe ushauri kwa serikali juu ya kile kizuri cha kuyafanya na kukiendeleza, na kile ambacho si kizuri kiachwe, kirekebishwe na au kiachwe. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, ndipo uchumi utakavyokuwa. No economy will grow where there is no investment. Lakini hata ukizungumza unataka ajira, jobs are created by a growing economy. Ajira zinazalishwa na uchumi unaokua, kwa sababu uchumi unaokua umeongeza kipya. Uchumi usiokuwa hauna ulichoongeza, jobs hakuna. Mtangojea waliozeeka wastaafu, na siku hizi wazee wenyewe ndio kama sisi hivi. Kila ukituona unadhani kama bado vijana. Kwa hiyo unarudi kwenye mafaili mle. Unajua babangu alikosea kuandika mwaka wa kuzaliwa. Sasa nilipokuwa waziri nilikuwa nayafuata sana hayo. Sasa huyu fulani bora staff, sasa mzee tumekwenda kugundua kwamba babake alikosea mwaka kuandika mwaka. Sasa kama baba alikosea, amejuaje aliyezaliwa? Vijana wanakaa wanasubiri ajira hazipatikani. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimefarijika sana. Nimefarijika sana kwa sababu ya umuhimu.
Lakini kuboresha mazingira ya biashara sio jambo linazungumzwa sasa. Tulianza na ujamaa 67, focus ya ujamaa, the command economy or the commanding heights of the economy belong to the state. Kwa hiyo kama kuna mali binafsi mnataifisha na hamtoi fursa kwa watu binafsi kuwekeza, kwa sababu ni mabepari, ni makabaila, ni wanyonyaji. Tumekwenda nayo hiyo, kwa tukataifisha mashamba, tukasaifisha viwanda, tumekwenda nayo sera ile mpaka tukaona matatizo yake, hata zile zilikuwa going concerns zikaanza. Wakati mmoja nilikuwa waziri wa madini, sasa natembelea migodi, natembelea mgodi mmoja tuliutaifisha. Manager pale ananiambia, hapa sisi tatizo letu mtaji mdogo. Kama lakini general manager, mtaji unakuwaje mdogo? Tumetaifisha mgodi huu ukiwa unazalisha vizuri. It was a going concern, profitable. Sasa imekuwaje ghafla sasa mtaji mdogo? Umekula mbegu. Hii. Maana ndio mnapata, unajua tatizo letu kubwa sisi hapa mtaji mdogo. Lakini unaona kwamba ukipiga zile hesabu zile unaona kuna shrinkage. The economy of that particular enterprise zimeshrink, na ni kwamba pale maana yake ni kwamba, lakini ilikuwa ni matatizo pia kwenye management of an economic enterprise. Hatukujali the ABCs of economic management. Mgodi namchukua mtu mine engineer mzuri, general manager. Ni general manager kweli anajua huyu wapi process itakuwaje, open cast ama underground mine. Lakini sasa combination of factors zile zote zinazofikisha pale, hiyo sio business yake. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo wakati huo nikaona kwamba tatizo letu kubwa hapa ni management. Nikazungumza na institute moja ya a sister institution ya Mzumbe kabla haijabadilishwa kuwa chuo kikuu, IDM Botswana. Wakatupatia profesa mmoja pale, basi azunguke aone, afanye needs assessment za watu wetu ili tuone how we can improve management. Alipomtembelea mkubwa wa STAMICO wakati ule, akamwambia sisi bwana hapa ni mameneja wazuri, hatuna matatizo. Tatizo letu sisi ni kuingiliwa na serikali tu. Sasa serikali inawaingilia kwenye kitu gani? Kwamba the fact kwamba hajui kama wana matatizo ya management yenyewe ni tatizo. Lakini ndiko tulikokuwa. 1985 ameingia Mzee Mwinyi, ndio tukaanza the reforms. Tukaanza economic reforms, liberalization of the economy, tukaingia kwenye new economic dispensations, kutoka kwa kwenye command economy tukaingia sasa kwenye market economy. Lakini ukishakuwa unakuwa una market economy na unajenga private sector, wajibu mkubwa wa serikali ni kutengeneza mazingira hayo mazuri ya sekta binafsi kukua. Wakati wa Mzee Mkapa ndio kukawa na ile Business Environment Strengthening Program, BEST. Dr. Stergomena Tax ndio alikuwa CEO wake pale. Baadaye mimi nilifanya vizuri, nikamtoa nikampeleka Jumuiya ya Afrika, Wizara ya Afrika Mashariki, naibu katibu mkuu, katibu mkuu, baadaye tukampeleka SADC huko. Lakini that is how people grow. Tusingeweza kumwacha pale tu ni afisa mdogo kwenye Wizara ya Mipango pale. Ana dina ka program. This is big brain. Yeah. The big brain wanaweza kufanya zaidi ya kile ambacho anachokifanya pale. Tukachagua wengine tukaweka kwenye BEST, yeye akaendelea na mpaka amefika hapo alipofikia hii leo. Wakati ule wa BRN tulianzisha track ya kuangalia mazingira ya biashara. Na kwenye BRN methodology ilikuwa ni simple. Kwanza tulikubaliana kwenye cabinet kwamba tutachagua sekta 6. Lakini tutazichaguaje? Kama mimi sichagui rais, mimi na mamlaka, lakini nataka tuchague wenyewe. Sekta zipi 6 tuanze nazo? Hatuwezi kuanza mara moja. Tukachukua mawaziri, naibu mawaziri wote, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu. Tukakaa pamoja pale ni cabinet, sema haya, tuanze. Kila mmoja achague sekta ya kwanza aandike, kaandikwa. Baada ya hapo kila mmoja aandike sekta ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Kwa vyovyote kila mmoja kwenye ile ya kwanza alichagua wizara yake. Lakini hatuseme ile moja tu. Kwa ya pili lazima achague nyingine, ya tatu, ya nne, halafu tukafanya sasa majumlisho. Majumlisho yale ndio akatupa zile sekta 6 za kwanza za kuanzia. Ikaingia kilimo, ikaingia elimu, ikaingia nishati, ikaja maji nadhani, kuna transport, afya ikawa ya 7. Na mimi nilikuwa ni mshabiki kweli wa masuala ya afya. Akasema lakini kwa sababu tulianza kwa kusema ziwe 6, siwezi kubadili katikati hapa ya mchezo. Nikasema sasa ongeza na afya. Akasema iko siku nitaiongeza, lakini sio leo. Leo lazima tuheshimu tulivyokubaliana. Kwa baada ya pale tukaongeza afya, lakini tukafika mahali tukaongeza mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji nchini. Na kwenye BRN principle tulikuwa tunaitumia ni nini? Unachukua wadau wote, akila anataka kuja kushiriki, tunakusanyika kwa pamoja, tunajadili kwanza hali ilivyo, mafanikio yaliyopatikana, changamoto zilizopo na nini kinachotakiwa kufanyika. Baada ya hapo tunagawana nani anatakiwa kufanya nini akafanya. Kwa hiyo nasema hili ni jambo ambalo, lakini kilicho tu motivate sana ni ile ripoti ya Benki ya Dunia, ripoti ya Doing Business duniani. Sijui kama waziri mnaendelea kuisoma. Benki ya Dunia wamesitisha? Okay, no, basi mna bahati. Lakini uzuri ile ilikuwa nini? Inachambua kila nchi, kuna indicators za uwekezaji na kila nchi imescore nini. Sasa sisi tulikuwa tuko chini sana.
Katika nchi zile 180 duniani tulikuwa kama wa 100 na kitu hivi. Kwa yale ndio tulikuwa tunakaa tunajadiliana, tunasema jamani, hatuwezi kila wakati tunaambiwa sisi mazingira yetu sio mazuri. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba bwana, maadamu na hili mmeliona, hebu lifanyeni. Kwa sababu kama tunataka nchi yetu ikue, uchumi wetu ukue, tutengeneze mazingira mazuri ya uwekezaji na biashara, watu wavutike kuwekeza. Na watu wanapozungumza kuwekeza, hatuzungumzii wa nje tu, lakini wa ndani na wa nje. Kwa sababu mazingira yakiwa mabaya, hata wa ndani hawawekezi, hata wa ndani wanakimbia. Sio siri. Siku moja nilikwenda mimi Afrika Kusini, nikamkuta marehemu Zakaria Hans Poppe. Zakaria Hans Poppe biashara yake yule mzee wa Simba yule, rafiki yangu, lakini kwenye mpira tu ndio kila mmoja ana upande wake, lakini hatugombani, maana hata mke wangu na mimi tuko timu tofauti, lakini mke na mume zaidi ya miaka 40 sasa. Wala hakuna anayemshawishi mwenzake njoo timu yangu. Hey. Siku ya mpira kama ni redio, kila mtu anaenda kusikiliza redio upande wake. Basi nikamkuta pale. Kama vipi huko? Kwa sasa nimekuja huko. Sasa vipi? Na magari yangu yote nimeyahamishia Afrika Kusini sasa. Nimemwambia sababu ni nini? Sababu mazingira pale nyumbani pale hayajakaa sawa. Ndio ninachokisema hicho, kama mazingira yanawatia hofu wawekezaji, hata walioko ndani wanaondoka. So ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana hiki ambacho mnachokifanya, na mimi matumaini yangu nacho nitapenda tu wanataaluma nyinyi na wasomi kujua mnasema nini, mnashauri nini kuhusu mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Kongamano hili la wataalamu ni fursa nzuri kwa washiriki kujadili na kuangazia kwa kina mchango wa biashara, uwekezaji na uvumbuzi katika mageuzi ya kiuchumi ya nchi yetu. Lakini nimevutiwa pia na mada zitakazojadiliwa, zitakazowasilishwa na kujadiliwa katika kongamano hili. Mada hizo zinagusia masuala ya uboreshaji na urahisishaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji, matumizi ya sayansi na teknolojia za kisasa na uvumbuzi kwa maendeleo ya biashara, na yanayohusu namna ya